Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo kwangu mimi vimeiangusha Young Africans jana, na kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, kuna namna ambavyo anawadanganya watu.
Ndio. Mhm. Kivipi?
Kitu cha kwanza ni hali ya uwanja ambayo ilikuwepo jana.
Mvua.
Kuna namna ambavyo ili affect performance ya timu zote mbili.
Ndio.
Yanapojitokeza mazingira kama hayo ya uwanja, unatarajia kumuona mwenyeji akiwa na mbinu mbadala zaidi kuliko mgeni ambaye anakuja. Ukitazama mechi ya jana, nilikuwa namsikiliza Anwar Binde wakati anatoa hizo takwimu. Yanga wanaonekana walikuwa na pasi zaidi ya 400 kwenye uwanja ambao mpira hautembei kwa 100% vile ambavyo unapaswa kutembea. Sidhani kama ilikuwa ni mbinu sahihi. Ndio maana unaweza ukawaona USM Alger walikuwa na pasi chache ambazo ziliweza kufika, plus uwezo wao mkubwa wa kufanya maamuzi kuliko Young Africans ukaweza kuwa affect. So to me, kwa sababu mpira ulikuwa hautembei kwa 100% vile unavyouelekeza, Yanga ndio wenyeji wa ule uwanja. The style of play ya kuendelea kukeep possession, pasi fupi fupi, sidhani kama zilikuwa zinaleta tija kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo ule. Hicho kitu cha kwanza.
Ndio.
Kitu cha pili, Nabi bado anaendelea kuwadanganya watu kwamba Tuisila Kisinda ni winga bora na mshambuliaji wa pembeni ambaye anaweza akaivusha timu. Mimi namheshimu sana Tuisila Kisinda. Kuna namna amekuwa na mchango. Lakini pale pale Yanga ukijaribu kutazama wachezaji wake wote ambao wana uwezo wa kushambulia kwa kutokea pembeni, ukiniuliza mimi nitasema Tuisila Kisinda inapaswa kuwa chaguo la mwisho. Unapokuwa na Bernard Morrison kwenye kikosi, una Faridi Musa, tena huyu nina conflict of interest kwa sababu mimi ni manager wake. Sawa, lakini unapomhitaji mchezaji anayeshambulia pembeni wakati timu inamiliki mpira na ambaye ana uwezo wa kutrack back wakati timu imepoteza mpira, kwa aina ya wachezaji alionao pembeni, sidhani kama kwa Tuisila mwalimu ameendelea kuwa sahihi. Nimemwona ameendelea kuwa regular, lakini pia Stephane Aziz Ki sidhani kama alipaswa hata kumaliza dakika 45 za kwanza.